السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. إخوة الأحباب، بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى. Jalsa tuliyokuwa nayo iliyopita tulielezwa na Qur'ani, Nabii Suleiman alikusanyiwa vikosi vya jeshi lake, vikosi vya wanadamu na majini na ndege wa angani, na wakapangwa kwa safu, na kila kikosi kina kiongozi, kila safu ina kiongozi wake. Wakatoka kwa mpangilio maridadi sana, ikiwa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam yuko mbele na kikosi cha wanadamu kiko nyuma yake, wanakwenda safari yao wanakoelekea. Sayyiduna Suleiman alayhi salam yaqudu hadha aljaysh alazim, ikawa analiongoza hili jeshi Nabii Suleiman, jeshi kubwa, liadai muhimmatin mukallafun biha min Allah azza wa jalla, na ilikuwa ni safari Mwenyezi Mungu alimwamuru na umuhimu mkubwa sehemu anayokwenda na jeshi lile. Nabii Suleiman anakwenda na hili jeshi, jaishun bima yahmiluhu min muiddatin min khuyulin wa jimalin. Jeshi hili limekusanya ndani vifaa mbalimbali, silaha walizonazo, farasi, ngamia ambayo wamo katika jeshi lile, wa baqiyatul kainat, na vile vile na viumbe vingine, allati adatan ma tusahibu nabii Allah Suleiman, viumbe vingine tofauti. Mara nyingi Nabii Suleiman akienda vinafuatana na yeye, yani anakwenda na msafara mkubwa. Hadha aljaishu indama yasiru yuthiru alghubara wa yahuzzu al-ardha hazzan. Kawaida jeshi kama hili, ukubwa wake na wingi wa hili jeshi, wakiwemo na mafarasi ndani, linapokwenda lazima kutakuwa na hali inayoogofya sana. Ili jeshi litakuwa linatifua vumbi, na itakuwa jeshi hili lina vishindo katika ardhi. Watulqi fi nufusi ar-ru'ba hatta qabla an yasila ila al-adu, likipita mahali hata si adui aliyekusudiwa, mtu wa kawaida lazima ataingia hofu na uoga kuliona jeshi kubwa kama hili na linapita maeneo yake. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, wakati anakwenda na hili jeshi, ni maana anakwenda kupambana na maadui maeneo fulani, yani msafara wa kivita kwenda kupambana jihad maeneo fulani. Kawaida wanavyoeleza mufassiri wanasema, adatan tabhathu aljuyushu laha an aqsari turuq lilwusuli ila aladu, jeshi huwa linatafuta njia ya mkato, njia ambayo itakuwa ya maficho kumfikia adui haraka. Iwe yule adui kabla hajajipanga, lile jeshi linaweza kumfikia mubaghatatan, yani ghafla, hawana habari. Na ndivyo alivyoamua Sayyidina Suleiman alayhi salatu wasalam. Hakutembea na njia ya kawaida, barabara wanaopita watu, alitafuta njia ya mkato, njia za ndani. Na njia hii aliyopita Hadatha amrun ajibun, kumetokea maajabu kwelikweli. Haithu yatawaqafu aljaishu liyughayyira masarahu, maajabu yaliyotokea, jeshi lilifika mahali lilisimama. Nabii Suleiman alisimama na ghafla ametoa amri kwa lile jeshi libadilishe njia nyingine, wapite na sehemu nyingine. Nini kilichotokea? Nabii Suleiman alayhi salam alitoa amri hiyo wabadilishe barabara nyingine, ihtiraman wa taqdiran lidawrin kainin min alkainat alhayya wa huwa an-namlu. Nabii Suleiman ilikuwa amebadilisha ile njia ghafla, jeshi lilishangaa, na sababu ilikuwa ni kutoa usalama kwa viumbe ambavyo wanaishi hai wako mbele, ile njia wanaofuata. Na Nabii Suleiman alijua hivi Mwenyezi Mungu anavyotueleza, hata idha atau ala wadi naml, ile njia waliofuata ya mkato, wameingia sehemu ambayo si kawaida, si barabara inapita watu, kuna viumbe wanaishi kule, kulikuwa na chungu wengi maeneo yao wanaishi. Nabii Suleiman amelenga miji wanaoishi wao, maeneo yao. Lakini ajabu iliyotokea, Allah anatuambia qalat namlatun, alizungumza mmoja katika wale wadudu wale sisimizi au chungu, na yasemekana alikuwa ndiye mfalme wao. Ya ayuha namlu, enyi wenzangu, udkhulu masakinakum, haraka sana rudini kwenye nyumba zenu, ondokeni sehemu mlio, kuna hatari inakuja kuwakabili. La yahtimannakum Sulaimanu wa junudu, kuna jeshi kubwa linalokuja na ni jeshi la Nabii Suleiman. Kwa hivyo wakiwa watapita maeneo haya watawasagasaga nyinyi, wahum la yashurun, wakiwa hawana habari kamwe, maskini. Yani hawafanyi hivyo kwamba ni uadui, hawatajua kwamba kuna viumbe tunawakanyaga wanakufa. Hapa ulama mufassirin wanasema aya hii imezungumza jambo la ajabu sana, kuna mambo mengi. Wanasema angalia, kuonyesha ulimwengu katika alami al-iman, ulimwengu wa iman, ulimwengu wa tauhid, kila kitu kinamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na kila aliye na imani na Mwenyezi Mungu viumbe vyote vinamjua na vinakuwa na uhusiano mwema na yeye. Yule mdudu chungu alimtaja Suleimani kwa jina, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu. Alimjua anayekuja ni Suleiman na wanaofuatana naye ni jeshi la Nabii Suleiman. Hivi ndivyo viumbe wanavyokuwa na mahusiano katika ulimwengu wa tauhid. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, inni la a'lamu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya, kuna jiwe mimi nalifahamu mpaka leo liko maeneo haya ya Makka, nilikuwa nikipita linanitolea salamu. Jiwe linamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mimi nikipita sehemu hiyo, hili jiwe huwa linanipa salamu, assalamu alayka ya Rasulullah. Lile jiwe limemjua kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila kiumbe, bahari inamjua anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Sayyidina Ali siku moja anasema, idha mata almu'minu bakat alayhi samau wal ard, mu'min anapokufa mbingu zinamlilia, ardhi inamlilia, kwamba zinamjua. Kwa hivyo huyu mdudu anatoa sifa nzuri ya Nabii Suleiman kwamba Nabii Suleiman ni mfalme, lakini ufalme wake hakuwa mfalme mfisadi, mwenye kiburi, muuaji. La yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Nabii Suleiman fatabassama dhahikan min qawliha, alitabasamu kwa furaha kusikia maneno ya yule mdudu chungu. Amezungumza maneno kama mwanadamu aliye na akili yake. Na hapa ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia mdudu huyu. Ulama wanasema fi alhasharati, fi hadhihi alhasharat Tatamattau bihayatin raqiyatin jiddan. Mdudu chungu huyu ana maajabu katika ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaishi wadudu hawa maisha ya ajabu sana, maisha ya umoja, ya ushirikiano, mambo ya ajabu lau mwanadamu atayajua. Wanasema ulama, hunaka 9,000 nau min an-naml. Wadudu hawa chungu Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wako takriban yani sampuli 9,000 ya chungu, 9,000 nau min an-naml. Na Allah subhanahu wa ta'ala maisha yao aliyowajalia viumbe hawa ni ajabu sana, wanaishi maisha ya ajabu. Awalu shay, wanasema ulama, jambo la kwanza ambalo wamelitaja alaim wa dalail ruqiha, dalili ya kwamba ni umma au ni viumbe walioendelea sana. Anna an-namlata ash-shab'a tu'ti min khulasatiha al-ghidha'iyya lin-namlati al-ja'i'a. Chungu aliyeshiba akikutana na mwenzake ambaye ana njaa, basi hawezi kumwacha mwenzake hivyo, anajaribu kumgawia khulasati alghidhaiya, yani kwa njia ya kumtapikia kile chakula alichonacho yeye, kumsaidia mwenzake kumwokoa na ile njaa. Mizatun fi taawun, yani wanaonyesha namna gani hawa wadudu wanavyopendana na wanavyosikitikiana. Na haya ni maisha ambayo mwanadamu ndio maisha anayotakiwa kuishi, lakini yako nayo mdudu huyu. Mtume anasema wallahi ma amana bi man bata shab'ana wa jaruhu ila janbihi ja'i wa huwa ya'lam. Mtume anasema huyu si mfuasi wangu anayelala ameshiba na jirani yake ana njaa ubavuni na anajua. Alafu katika wadudu hawa kuna maajabu mengine ambayo hupatikana. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika hawa wadudu kuna kikosi sampuli fulani ambao wao mili yao mikubwa na kichwa chake anakuwa tofauti na wengine, shakluhu mukhtalif. Wanasema ulama, hadha qita'u aljaysh wan-nidham. Wadudu hawa ambao wako sampuli hii ni kikosi maalum ambacho wao wanalinda usalama wa wale wenzao, ni kama kikosi jeshi kamili, wanaweka nidhamu na usalama, wa radd al-udwan, na ikitokea kuna uadui unaofanywa na mwingine, basi hao wanapambana na yeye mara moja. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika maisha yao kuna baadhi yao muhimu wao mkubwa tarbiyatu sighar, ni kuwalea wadogo, wale chungu wadogo. Hiyo ndio kazi yao. Wanapozaliwa wale wachanga wanawashughulikia mpaka na wao wapate nguvu ya kuweza kujiangalia nafsi zao. Alafu kuna baadhi yao qita'ul baladiyat, ni kama mfano sisi wanadamu, kuna kitengo ambacho kazi yao ni usafi, tandhifu turuqat, wanasafisha zile barabara wanazopita, wa dafni almauta, alafu na kuwazika wenzao wanapokufa. Hiyo ni wadhifa wao, kazi zao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama min dabbatin fil ard wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum, hakuna kiumbe anayeishi katika mgongo wa ardhi, ndege wanaoruka katika anga, ila na wao ni umma kama nyinyi, wana maisha kama yenu mlionayo. Vile wanadamu mmoja wao akifa anazikwa, wanambeba na kwenda kumzika, na wao wako wanaohusika na kazi hizo. Alafu mdudu huyu akili aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, qadirun ala iddikhar alghidha, anaweza kuhifadhi chakula kitakachomsaidia muda atakaoishi. Na akili alionayo chungu huyu, anapopata punje ambayo ni ya chakula, huwa anajua namna ya kukata ile sehemu ambayo itamea. Yaakulu arrashim, ile punje huwa ina sehemu ambayo ikikaa katika ardhi baadaye inamea. Sasa anakata ile sehemu, ili isiweze kumea tena, iwe ni chakula kitakaa kwa muda. Akili aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu mdudu huyo anaposafiri, anapotoka kwenda sehemu fulani, kad yakunu tariqu tawilan, pengine atahitajika kwenda sehemu mbali, njia inakuwa ndefu. Lialla tadhilla tariq tufrizu maddatan ala at-tariq, ili asipotee kila anapokwenda anatoa ifraz. Ifraz ni kama mate fulani, yani kama kemikali fulani anamwaga njiani. Sasa anapokwenda kwa shughuli zake, akitaka kurudi, taudu ala nafsi tariq, anafuata njia ile ile, apotei, anaijua ile njia kwamba mimi nilipita hapa, na anarudi mpaka kwake. Alafu ajabu, idha matat qabla an tughadira ad-dunya tabuthu raihatan taqulu ta'alu udfununi, anapokufa mdudu huyu basi huwa kuna harufu fulani ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, wenzake wakisikia ile harufu wanajua kuna mwenzao mahali fulani ameaga, na wanajikusanya, wanakwenda, wanamchukua, wanamzika. Mambo mengi ya ajabu pamoja na nidhamu ya maisha yao mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtaja hapa kukutana katika hii safari ya Nabii Suleiman. Aliwaambia wenzake waondoke barabarani, jeshi la Suleiman, ili wasitumalize. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapa atatueleza Nabii Suleiman safari yake ya mbele alikokwenda. Ameamuru jeshi likapita sehemu nyingine na akaendelea na safari yake. Ziko habari zingine mbele, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatueleza Nabii Suleiman maneno aliyozungumza baada ya hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.